Yo yo yo, your boy Tiger hapa, Tiger Classic kutoka Tiger TV. Niko na wana hapa ambao wanafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Ni moja watu ambao wanafuatiliwa sana katika media. So leo napiga nao mastori tupate kuwajua ni wakina nani na wanafanya nini, au sio? Ningependa kuanza na Majoka.
Majoka Mtu Pesa. Ya.
Yeah, Majoka, Majoka ni nani?
Kwa majina anaitwa Majoka Mtu Pesa. Majoka Mtu Pesa ni msanii mwigizaji, ni mwigizaji wa kizazi kipya. Anajihusisha na masuala ya sanaa ya uigizaji.
Majoka nini? Majoka imetokea wapi?
Majoka, ukiita tu Majoka peke yake utakuwa haujatenda haki. Unataka uite Majoka Mtu Pesa. Unapoita Majoka Mtu Pesa tayari umeshawakilisha ukoo wangu mzima. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha ukoo.
Yeah.
Ya hivyo.
Majoka, moja ya kazi ambayo nakimbiza sana YouTube ni kazi ya
Kizazi cha 2000.
Kizazi cha 2000.
Ya.
Kizazi cha 2000 inahusiana na nini?
Ni kweli. Kizazi cha 2000 imekuwa ni movie ambayo inatrend sana katika mtandao, hasa upande wa YouTube. Kizazi cha 2000 inajihusisha na masuala ya mahusiano. Umeona, nimebezi sana kwenye masuala ya mahusiano kwa sababu vijana wengi sasa hivi hata kazi hawafanyi tena, wamefocus sana kuhusiana na mapenzi.
Mwanangu Majoka anaongea sana, anaongea sana.
Yeah.
Naomba nani kakuvalisha leo?
Ndugu mwandishi hajanivalisha mtu isipokuwa kwamba nimevaa mwenyewe.
Yeah.
Umeona eh? Nimevaa mwenyewe na hili ni vazi ambalo
Napenda kukwambia umependeza sana.
mimi ni good good good.
Yeah. Yeah, kwenye moja na mbili niko na mzee mkubwa anamuita ISSAPHD. Issa, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh.
Unyama.
Nimekusaka sana mwanangu, leo nimekukamata.
Tupo.
Watu wanapenda kujua ISSAPHD anahusika na nini?
Oh, jamani, ISSAPHD Talent yanahusika na masuala ya comedy pamoja na serious comedy. Yes. Mimi na shoot comedy. Nimebezi sana kwenye comedy.
Moja kati ya msanii ambaye anakimbiza sana katika mtandao wa TikTok. Issa, kuna kazi moja tunaona inaitwa Maiti Inayozungumza.
Maiti inayozungumza hiyo. Yeah.
Moja hiyo kazi tunaona YouTube imeandikiwa copyright.
Yeah, kweli.
Nini haswa, nini kimetokea katika movie hiyo?
Unajua sisi ni vijana wa ovyo. Kwa hiyo tumebezi sana kwenye kushuti zile movie ambazo ni za comedy ili watu waweze kucheka. Sasa unakuta umezoea sana kutunga masuala fulani vya mieyusho mieyusho. Sasa unapokabidhiwa shuti movie ambayo ina ile mieyusho, sasa nilipokosea mimi niliandika content ambayo yani hata ukiifuatilia kwenye jamii ni vitu viwili tofauti. Maiti inayozungumza. Hem, fikiria maiti inazungumza. Haya, katika matukio ambayo yako ndani ya hiyo movie, maiti eti inacheza singeli, maiti inalilia chakula, umeona eh? Maiti inatishia watu, wanawake wanakuja wanaangalia, afu ile maiti eti inapenda ile shepu ya wale wanawake, umeona? Kwa hiyo inakuwa sio kweli. Kwa hiyo content yangu ilikuwa haijakamilika, kwa hiyo akaniwekea copyright. So nilijaribu tu kuwasiliana nao watu wa YouTube na wakaweza kunifanyia fair tu, hawajafungia account yangu kwa sababu shida ilikuwa content.
Na moja ya swali ambayo linaumiza sana mashabiki zako hasa wanaokufuatilia ni swala la kuna bibi mmoja alikuwa anafanya vizuri sana katika tasnia pamoja na kundi lenu. Sasa tunaona bibi katika movie zaidi ya 4 katika shuti nyingi hatujamwona. Nini shida?
Jamani, niwatoe tu off mashabiki zangu kwamba yule bibi da, kuna kipengele fulani ambacho kilitokea kidogo ya, ila kila jambo lina maana yake. Yule bibi nilikuwa nafanya naye kazi kwa sababu yule bibi anaishi Kimara, umeona eh? Mimi naishi Magomeni, kutoka Magomeni mpaka Kimara sio mbali sana, umeona? Lakini shida sio kutoka Magomeni kwenda Kimara. Shida ni kwamba mimi nimerudi kwanza mkoani kwa ajili ya kuna mambo fulani hivi ya kifamilia, umeona? Kwa hiyo nimekuja kuwatekeleza yale mambo. Baada ya mambo akiisha, I think that tarehe 2 mwezi wa 9 ya nitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanya kazi sasa. Kwa hiyo wale mashabiki zangu ambao wanamkubali yule bibi ambaye anashuti naye, kaeni mkao kwamba tarehe 2 nikiwasili Dar es Salaam ni mtu ambaye nitakuwa nafanya naye kazi sana. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wote ambao wanasikitika wamuone bibi mtandaoni, jamani, tuombeni tu Mtuvumilie. Ifikapo kuanzia tarehe 2 nikishawasili Dar es Salaam, nitaweza kufanya kazi nyingi nyingi sana, na natumaini mashabiki zangu watazipenda, kwa sababu yule bibi ni bibi ambaye anajua maana ya sanaa, anajua kipi anachokifanya.
Issa moja kati ya wasanii ambao mnafuatiliwa sana katika mtandao wa YouTube, TikTok. Mashabiki wategemee nini? Kazi nzuri zitaendelea kutoka?
Yeah, kazi nzuri zitaendelea kutoka kwa sababu sasa hivi kama unavyoona na kundi ambalo linajielewa. Unajua hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi kushuti na watu ambao hawapo serious. Umeona? Unamlazimisha mtu eti muende muingie location mkashuti, wakati kabisa unajua kitu ambacho mnaenda kufanya ni kwa faida yenu, alafu eti bado nimlazimisha mtu. Kwa hiyo mimi nashuti na watu ambao wako serious, ya nashuti na watu ambao wanaelewa nini maana ya sanaa. Umeona? Sishuti tu na mtu ile mradi.
Ya, katika moja na mbili niko na binti mrembo. Ya, mambo vipi?
Mzima wewe.
Fresh. Wanakuita Nisha.
Yeah.
Ya, mambo. Nisha, umeanza lini tasnia hii?
Nilianza 2021 nikiwa darasa la 7, nikaachana nayo, nikaendelea na shule na nimekuja kurudia tena kwa mara nyingine kwa 2024.
Nisha, mimi nipende kukwambia mashabiki zako wanakupenda sana, wanafurahia kazi zako. Wategemee nini katika moja ya kazi zako zinazokuja mbeleni?
Wategemee bado nitaendeleza vipindi yangu vizuri, wafurahi, waenjoy, wasiwe wanyonge.
Okay. Kwa wanangu wameua sana bwana Majoka hapa.
Majoka mtu pesa.
Majoka mtu pesa. ISSAPHD wanakimbiza sana katika kazi zao. So usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na kazi nzuri, kazi motomoto ambazo zinatoka kila siku. Na mimi nikujuze, wataendelea kufanya kazi poa sana. Wanangu na wakubali na washabiki wanawakubali sana. So tegemea mazuri kutoka kwao, au sio? Poa mwanangu. Poa.